Mambo sio mambo bwana. Nacheka kama masiara vile, lakini ni utani tu. Unajua bwana, Zari the Boss Lady, unaweza kumchukulia mwanamke fulani hivi ukahisi mbona kama anadharau au ana nini. Wakati mwingine anaamua kufikisha ujumbe tu pasi na kuwa na unafiki, anaweka ukweli wake wa moyoni. So huwa hapendi unafiki, akupambe pambe, hapana. Kama ni X ataweka X, kama ni Z ataweka Z, kama ni Y Y, yani huwa hataki kupindisha pindisha. Inakuwaje? Bwana Zari amemtumia message hii hapa Gigy Money. Of course Gigy Money ameshare kupitia Insta story yake kuhusiana na maisha yake ya zamani, kipindi cha nyuma wakati yeye Zari akiwa na ujauzito wa Tiffah, mtoto huyo ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Akasema alivyokuwa akimfuatilia Gigy alikuwa akimwona kama mtu fulani hivi mchafu chafu nini, yani mambo ni mazito kweli kweli. Sasa Gigy amechukua ile message ambayo ametumiwa na Zari, unaona hapo iko verified kabisa account ya Zari hiyo, alafu na ujumbe huu hapo alimtumia kwenye DM yake ya Instagram. Ujumbe unasema, you are crossed my mind leo, yani during Tiffah pregnancy you used to look dirty like you didn't shower, sijui ulikaga vipi. Over the years you have cleaned up your image, your brand, you look clean, you look more responsible and very class. Drama zimepungua. Before you used to have very cheap dirty ghetto ratchet drama. Now it looks like you choose your drama careful. I just wanted to say stay bossed up. It looks good on you. I'm proud to see a sister looking and doing better. I just my random thoughts. By the way, no offense, it is compliment. So Zari amemwambia ukweli tu, amesema hii sio kwamba kukuaibisha ama kukutusi ama nini nini, bali tu nimeamua ku appreciate, yani kuonyesha kwamba nimefurahia namna ambavyo ume move kutoka kule. Lakini ukiangalia maneno hayo kwa haraka haraka mtu anaweza ukapanic bwana. Umeona eh? So Gigy Money kaingia live na akazungumza yote hayo. Sasa mimi nisiwe na maneno mengi sana, nimwache Gigy mwenyewe azungumze namna alivyoipokea hiyo message na amefunguka mambo yote. Cha kufanya msikilize Gigy kwa uzuri kabisa, alafu mimi nitarudi hapa. Gigy, hebu zungumza.
So Zari ameniambia leo nime close mind yake. No, ilikuwa tarehe 3 I think March. Nime close mind yake. Anasema ameniwaza na alivyoniwaza jamani Zari. Akakumbuka kipindi kile nilikuwa bado sijatoboa, sijui mchafu au so dirty, not class sijui. But now amependa nimejiongeza, brand yangu nimekuza and I look so clean. So ameniambia ni keep that rich anti vibes, boss up girl. Like, oh, it doesn't matter people they come to you, eh? Mimi and Zari, I didn't even expect one day to talk to her. Like, I was talking shit, bro. I'm a full of shit. But now I don't know. That woman, she's so different. And I had to say sorry, like, Zari, I'm sorry. Unajua ukawachukia watu wanaokupenda, eh? Au ukawapenda watu wanaokuchukia. So like, she don't hate me. I feel like I was just for clout. Mimi watu wengi sana nimewasema kwa ajili tu ya clout. It's not a hate. And I feel like no matter what people do to me, I don't have to over panic kwa sababu watu wanajirudi kesho, kesho kutwa. And Zari DDDME, DDDME, Zari DDDME, Zari DDDME. Hey, you are so poor. Sasa mimi nifanyaje? Kuna mtu ananiita mimi mnafiki sana, mimi mnafiki sana. Na posti jamani. Naiposti. Maana muamini, like, what do you think? You think I'm too normal like that? You can't tell me her feelings? Bruh, I'm big. I've been hustle. Some people was watching my hustle like, little kid, you're coming, you're coming, keep growing. So, hustler yote, out okay from nowhere, you know. Now, I'm a full of endorsement, full of money. Rich people talk to me. I love Zari, and no matter what I did, that is my past, that is for clout, that is because you. Unajua kuna muda Zari alitrend Tanzania kiasi kwamba mwenzangu usipomchokonoa Zari una trend vipi? But it doesn't mean you hate somebody. And Zari is our mother, like mother, mama wa watoto wetu, sijui mtu wa mama, mzazi jamani, yashindikana. Uchawa huu. Sasa uchawa. Yaani ndio hivyo, yani Zari yeye jiongeze. Yaani Zari mimi nakukubali. Yaani Zari wewe hata sasa hivi yani ni hata kama nimelipwa huku wewe hata ukisahau mimi nyumbani kwako hata nakaa mbona. Hapo sebuleni kwako kuvo kuzuri Zari. Jamani, me I have no problem.
I never even been into South Africa. Sijawahi hata kuja. Yaani Zari, Zari wewe. Kiingereza kinatoka muda huu. Hakitoki. Hakitoki. I'm not rich, but I'm gonna be rich. I'm not rich for real. I'm not. I'm not even close. Ila mimi kukaa karibu na Zari. Wewe hujui kitu takachapata. Mimi mwenzi, jamani Zari wewe, me, I'm ready for you. People don't believe you love me, Zari. Show them. Show them my Zari boss baby. They think I'm doing crowd. No, this is serious. Me and me, yeah. Like I can't even like rich people. Like I feel like why them, why you, why you? Naongea ongea, nilikuwa naongea pumba. Si unajua Maila, Maila unaoga, unaoga tunaoga wote Insta, unaoga tunaoga wote huku. Si uoge taratibu. Si uoge taratibu. Kisa vyoo viko ndani, ingekuwa bafu la nje ungepiga kelele au ungeoga haraka haraka ili jini asikufate. Unajua vyoo tulivyooga sisi enzi zetu, ona nipige kelele. Unajua mimi nimedemiwa na nani leo mwanangu? Wewe. It is stop lying. Sikikiti. Guys, I'm not kidding. I'm not even fake one. Why? She's so sweet. I don't even believe it too, like you. Like wewe uamini, mimi mwenyewe siamini pia kwamba kawezaje wezaje. Kuni DM zipe zipe kama mimi. Mtu ambaye nalishwa na Winnie Princess, nalishwa na farasi, nalishwa na Evila, nalishwa yani nalishwa na makampuni, kawezaje? Na yeye ni mtu ambaye amejitengenezea hela na anayo, watoto wake ni wazuri. Guys, I don't want to say something. But I love this woman. Hivi mi sijui lakini the firstborn of Zari is very handsome. Very, very giant. Bana boy. Hey, wala, wala, wala. I don't know. Mimi Zari, anything you want me to be. Sis, friend, comment, chawa. Cause Tanzanians, they're so, you want people to be in fight. Mnataka tu ninuniwe, nichukiwe. Hamuamini Zari ananipenda. Kanitumia makopo kaniwekea na ex. Kuna siku nimekaa hivi nikaona amelike picha zangu. Nikasema, wow, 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 amemwaki. So she's like, I imagine wewe tangu umekaa ushe kupass kwenye akili yako. Hata babako na mamako hawakufikiri. But mimi Zari ame sit down nimepass on her mind. Haijalishi amekumbuka tambala, kufuli langu, michupi yangu. Mimi najua nilikotoka. So I'm real. I'm real. Like bro, I was so where I want to send you 1 million from my country. I'm Naila from Rwanda and we need. Hey, Bege, but I like you more. Can you send it to you? Jamani, utakutumia milioni kweli? Maana nimeisoma. Kuna mtu hapo kaandika milioni, imenichanganya madazari yote nimesahau. Umesema utakutumia milioni? Njoo DM. Tu huko alikokuja Zari huko. Unataka kutuma milioni March. Mwezi huu wa Ramadan, eh? Lazima jamani, mwezi mtukufu unakuja, utakutuma milioni. Mungu atakubariki wewe. Hii ndio miezi ya kutoa. Ukitoa mwezi huu unabarikiwa kweli kweli. Sema mada Zari jamani, timu Zari. Ongeni na dada yetu, mwambie mimi na mpenzi kutoka London, ni mpenzi wangu mapenzi. She just make me feel like I have to hustle, I have to move forward. There's nothing, she didn't insult me. It doesn't matter how you're gonna take it, because I'm gonna post it to you. And I improve. I just love compliments. I just love compliments. People are real. Life is too crazy to be fake. So I'm feeling proud. And sijuti wala siumii. Yaani wewe Zari ulipo nipo wewe kuanzia leo. Shoga yangu, ponda vyote achana na Zari. Kaninyoshia upendo ambao mashoga zangu wasichana wenzangu hapa mjini hawajawahi kufanya. Watu wananiiga vizuri, wanajifanya hawajainspirika na mimi. But who is Zari to tell me the truth? Mimi ni Diamond. Mimi ni ndugu wana ni wazi kambi jamani, nisameheni kama ndo naonekana chawa au mnafiki. Pambe tu pia. Ila mimi mwenzenu filter inama, wewe tumesha filter inama niache.
Naona tu ngoja niwapostie afu turudi live. Maana amniamini jamani, amniamini. Jamani, enyi kiboko. Na mpaka nimemjibu. Nilikuwa nasubiria jibu la pili ndio niwapostie, ila nyinyi amuamini, yani mnahisi kama mimi mavi Zari hawezi kuniDM. Bro, I'm a star. She did it not for hate. She just proved me like, girl, you have been hustle, you have been watching. Yaani mtu ambaye kwamba alikuwa anakutazama tu hustle zako, anakuangalia kwamba utafika kweli. Maana bado safari ilikuwa ni ndefu, but leo eti English yako waitafutia mbali. Sio mbali, naifanya kuigugo. Yaani kuna maneno yananitoka hapa, inabidi niyakumbuke. Wewe English ndugu yako. English ndio kijijini kwenu. English kaiza babako, English mjombako na mwalimu. Unafikiri mmoja na gari la fuso ile au ni siso wewe? Kiingereza. Kuna mtu kusema Kiingereza tu aseme unaipi jina tena ngeli. Na ngeli katushindi tukasema lugha ya kigeni. Wewe unafikiri mchezo? Don't probe me. I speak English for real. But you have to believe me. Zari, she's not my enemy. She's my baby from now on. Zari, she's not even my type. She's a boss. How can you fight with somebody with money? Yaani Zari sikia, mimi sina lolote. Na hapa Tanzania kwenyewe nimepachoka. Yaani ukinipata vacation ya wiki moja huko, mi pambe tu. Nyinyi ndio mnachotaka. Zari ni Mungu, no. No, bariki. Sijui umenielewa au sijui unataka chapati. Sio Mungu, nawezi kumuumba mtu labda watoto wake aliowazaa na ambaye amemsaidia Mungu, lakini ana moyo, ana roho. Mimi tangu nimekuwa maarufu nishawazingua watu wangapi? Hakuna hata mtu mmoja alishawahi kusema bwana iseme hisia yake bila kujali nimefanya nini na mdomo wangu ambao vagi underwear ya Evila. But really, really, I'm telling you guys, you have to get it from me. I love some Zari, the boss baby, the boss chick, the Zari, the Zari you know, the Zari I know, the Zari, the Zari. The Zari, the Zari is Mama T. Na ameniambia kabisa nishai kumkelaga kipindi na mimba T. Yaani pale juu kiukweli kani kwanza kwenye message, lakini nikasema I'm not a fake one. She said her opinion. She was seeing me that way. Alikuwa ananiona hivyo. That is not bad. But I want you to believe it's her now on my Insta story. Nakuleteeni kwenu Zari, the boss baby, my new sister, my new friend. Nasemaje? Eti mbona hujaenda kumzika Costa Titch, msintie maji.
Bila shaka mmesikia Gigy ambacho amekizungumza baada ya kuambiwa mchafu, ina maana ulikuwa uogi. Umeona? Lakini sasa umebadilika, umekuwa boss, brand imekuwa kubwa, na kweli ukitaja mastaa wa kike ambao wanakula ubalozi, huwezi kumwacha Gigy Money. Sasa hivi anakula ubalozi mwingi sana. Juzi tu hapa akapata kampuni ya Bet, umeona? Bado kuna kampuni ya usafirishaji hapa mjini Dar es Salaam wanaitwa Farasi, wale jamaa kala dili, umeona? Bado hapo kuna maduka kibao, anakula dili tu huyo bibie. So usimchukulie poa kwa anazungumza zungumza tu. Aha, sio mwenzetu huyo. So mambo fresh kabisa kama hivyo, lakini huyu wa kuitwa Zari naye ka appreciate kile ambacho Gigy anakifanya. Mimi nakwambia subscribe Msasa Online kwa sababu hakuna sehemu unapata story tamu na kukuelezea vizuri kabisa kama hapa, na unaelewa kwa uzuri kabisa. Subscribe hapo bwana ili usipitwe na story zetu. Tunapatikana Facebook bila kusahau Instagram pamoja na Twitter. Huwa tunasema Msasa kisasa zaidi. Bye.